Wa mamlaka ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere umesema kuanzia sasa utakuwa unafungua na kukagua vifurushi vyote kutoka shirika la posta la Tanzania ambavyo vinasafirishwa kupitia uwanja huo kwenda sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi.
Uongozi wa mamlaka hiyo umesema hatua hiyo ni utekelezaji wa maagizo ya kamati ya usalama ya uwanja huo iliyoketi hivi karibuni na kupitisha azimio hilo katika juhudi za kuimarisha ukaguzi na usalama kwa bidhaa zinazopitia uwanja huo. Mkurugenzi mkuu wa uwanja huo, Mhandisi Thomas Haule, pamoja na maafisa waandamizi wa uwanja huo wakizungumzia hali ya ukaguzi kwenye uwanja huo pamoja na juhudi za kuimarisha usalama, wamesema pamoja na mbinu zinazotumiwa na watu mbalimbali kupitisha nyara na vitu visivyoruhusiwa kama vile dawa za kulevya, ulinzi wa uwanja huo ni wa hali ya juu katika kukidhi vigezo vya kimataifa.
Origin ya screening ilikuja kwa sababu ya September 11, silaha. Hiyo ndio mwelewe. Nimeanza kusema kwamba we are fighting against all those things which can harm passenger, aircraft and cargo. Kwa design ya technology ilikuwa inalenga usipitishe bastola, usipitishe explosive, usipitishe nani. Recently tukaongeza hadi liquids.
Posta tulikuja kugundua kwamba kwanza ufanyaji wao au utaratibu wao wa ufanyaji wa kazi haukuwa umepangwa vizuri, na ndio maana maazimio ya kamati yamewaambia posta walete procedures zao za usalama, yani kutokea wanapopokea kifurushi sawa, wanapokuja kukifunga, wanapokisafirisha kutoka posta kukileta mpaka airport. Ni moja kati ya maazimio yameambiwa, na wale watu wote waliohusika kwenye hivi vitu, maazimio ya kamati yamesema wakamatwe mara moja, wapelekwe kwenye uchunguzi na ikiwezekana wafikishwe mahakamani.
Ni muda mwafaka wa Tanzania waelewe kwamba usalama wa kiwanja cha JNIA na viwanja vyote vya ndege Tanzania wanawajibika kuhakikisha kwamba viko salama, kwa maana kwamba wanapopata taarifa ambayo inahusiana na tishio lolote la kiwanja chochote watoe taarifa haraka iwezekanavyo.
Hatua ya ukaguzi wa vifurushi vya shirika la posta umekuja wakati kukiwa na lawama kwamba uwanja huo umekuwa moja ya njia za kupitisha madawa ya kulevya na nyara mbalimbali zikiwemo pembe za ndovu ambazo baadhi zimekamatwa katika viwanja vingine nje ya nchi. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.